Ameumizwa, unajaribu kuona picha zake ndio hizo.
Hey!
Ipo nesa ni vile aligongwa. Sasa huyo ni shemeji sasa, mama ya msichana sasa.
Na huyu msichana mwenyewe ako aje?
Na pesa msichana mwenyewe na yeye hayuko vizuri sana. Ile tu naona ni daktari, ni kama yeye ndiye atakuja kutusaidia juu huyu mama ameumizwa, huyu shemeji yangu ameumizwa cha ukweli, kupigwa amepigwa cha ukweli.
Na huyu mama inaonekana ameumizwa. Anaweza ongea?
Kuongea anaongea kwa sauti mbali kama walimunyonga kwanza ko kitu masimu nini. Mimi hata ni kama tu Mungu hata ndio nifike huko hospitali. Kanda nimewaona madaktari wanajaribu tu kuwahudumia polepole. Msichana amepigwa kichwa, amepigwa mkono, nao si mkono ni kama imefunjika, wananiambia ni kama imefunjwa funjwa hiyo mifupa yote hapa. Ni kama hii mifupa ya mikono hivi yote hapa ni kama imekanyangwa, yani kama walikuwa nakanyanga hiyo mguu ikiwa hiyo mkono ikiwa chini, wakakanyanga kanyanga hiyo mfupa ikafunjika funjika. Yani ni kama vile unaona kichupa. Ile kichupa kinagongangwa kinafunjika hivyo, hiyo mifupa yote imekanyangwa namna hiyo. Kwa hivyo sasa hata mimi nimechanganyikiwa, akili haifanyi juu
Hakuna mtu yeyote uliambia hii kesi?
ni hakuna mtu nimemwambia sana juu siku sielewi. Hao watu wamegongwa. Nakwambia, si umeona kwa picha?
Ya, nimeona wamewaumiza vibaya sana.
Hao watu wamegongwa, wameumizwa vibaya sana. Nakwambia
Hata mimi naweza changia daktari awakulishe nyasi ikiwezekana.
si ndio hiyo inahitajika ama yes.
Miezi 3 wakulishwe nyasi vizuri sana.
Yes, hata mi naona hivyo juu jaribu ile tu au watu wasikuwe na amani mpaka wakuje wenyewe waseme ni sisi tulifanya hii jambo, na mimi nitasaidika sana na nitashukuru kabisa.
Yeah.
Asante, pigia daktari simu uone.
Okay. Kidogo tu nitapigia daktari niweze communicate naye.
Aunt ako stable, ako na shamba, akaniambia ataniuzia shamba. Yeah. Na so since she's my aunt, nilimwambia kwa ile pesa yenye nilikuwa namtumia aziunganishe, zikifika the amount yenye aliniambia, kwa sababu aliniambia ataniuzia na 2.5 M. Nikamwambia ikifika, okay, huko mahali nilikuwa Dubai, at least mshahara haikuwa mbaya. The first house mshahara haikuwa mbaya, cause nilikuwa napata 300K per month.
Wow.
Yeah. So nikaambia my aunt ikifika that 2.5 million iko sawa, hiyo ingine utaniekea kwa account na ukipea mam zingine. So pesa ikiingia nilikuwa naambia my aunt imeingia, pea mam 50K, hiyo ingine eka kwa ile shamba. So unajua zile manyumba zao kubwa.
Na najua venye huwa wanajisanya mahali pamoja.
Yeah. So ni kukesha ukiwa safi, uoshe hizo vyombo, ulikuwa unatoa na vyombo hapa, ukirudi nazo unaosha, ukirudi na zingine. So haupumziki. The whole month ni kazi, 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 kazi. But nilikuwa na target, sikuchoka. Mtafutaye achoki na akichoka ashapata.
Ni kweli.
Jackie. So nilienda. Jackie, hapana. Siwezi ambia mama. Hata ndio maana nimekutoa hapa nje juu siwezi taka mama asikie hiyo story.
Mbona tusiingie tuongee na mamako kidogo?
Siwezi taka mama ajue. Itampea depression. Kwa zile shida ametulea nayo, dada yuko, itampea depression.
That's really bad. Hiyo ni mbaya.
Yeah, okay, nilikuja, my aunt akaniambia ako busy, nikamunderstand. Cause ni askari. Okay, nilichukua vitu zangu, nikaacha gift zenye nilikuwa nimeleta za huko. Nikaacha huko, nikakuja na zingine, tukaweka kwangu, kwetu sasa. Okay, tulisherekea, tukafurahia. That evening, something weird happened.
Hello, hello my viewers out there. Yeah, hope mko poa. Na mimi niko poa tu. Thank you, thank you so much kwa kunisupport pale YouTube. Wenye mmekuwa mkinisupport pale, thank you, thank you so much. Kama huja subscribe, enda pale YouTube, ulike, ucomment na ushare hii video na nitashukuru sana guys. Ya leo nimeweza kupigiwa simu na anko yake Anita, akanijulisha kuwa anataka tu communicate kidogo. Mambo imeharibika si venye nilikuwa natarajia. That's why niko hapa juu sikutarajia yenye alikuwa ananiambia kwa simu. Juu venye mnakumbuka on my previous video ilikuwa tukuje sherehe, haikuwa tukuje kwa kitu yenye nimesikia akiniambia kwa simu. So guys, nataka mkae chini vizuri, msikize venye anko ya Anita anataka kwenda kuwaelezea. Ni kitu ya uchungu sana, hata mimi nimeifeel.
Be ready guys. Hi.
Hai, najaribu kukuja hapa ndio nimekupigia simu. Kutoka ile siku tuliachana, tulijaribu juu walikuwa pesa zimetoka, walikuwa wako na pesa. Msichana akaambia mama wanataka wapite mahali waende atengenezwe nywele, amnunulie manguo, waingie saluni. Sasa mimi nikatoka nikawaacha kidogo, wakaingia tu katika hizo tu pilika pilika zao kidogo tu, wakiwa wanafurahia nini.
Nazielewa.
Sasa kushtukia, nilishtukia walipatana na wakora wakapigwa. Juu sasa hiyo nilikuwa nimetoka tu na marafiki kidogo, nikasema kama ni saluni waende wafanye saluni zao wanunue manguo.
Kwa hiyo wakati wewe ulikuwa wapi kwa hiyo wakati?
Sasa mimi sikuambatana na wao. Mimi nilishtukia ya kwamba kuona wanawekwa kwa Probox na gari ikatoroka na kwenda. Sasa sikuwafahamu, lakini ni ile tu nikiwaona naweza wakumbuka tu kwa mbali kwa sura zao, lakini sasa gari ilikuwa ya white, kara ilikuwa ya ni number plate sikuweza kuzisoma, lakini gari yenyewe nikiona juu ilikuwa na rangi tofauti tu kando kando hivi naweza ikumbuka, lakini watu waliokuwa ndani naweza wakumbuka nikiwaona.
Hukuwafahamu hao watu? Na gari ilikuwa hiyo Probox ilikuwa kala gani? Uliweza kujua hizo number plate?
Sasa
Na unajua hapo kwa unasema utaikumbuka ukiona hiyo gari. Najua ni gari mingi pia ziko na hizo marangi.
hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli, lakini
Ungepata hiyo number plate at least ingekuwa kazi rahisi.
ningeipata. Lakini sasa kwa ile hata niko na picha juu nilipita hospitali kidogo, picha zenyewe ziko hapa. Ukiona vile wameumizwa unaweza ziona kidogo vile nimeenda hospitali nikapata vile wako, na nikashangaa sana juu ile kuumizwa, wameumizwa sana sana. Kwanza mama mwenyewe ameumizwa cha ukweli, ile ameumizwa, unajaribu kuona picha zake ndio hizo ipo, sasa ni vile aligongwa. Sasa huyo ni shemeji sasa, mama ya msichana sasa, na pesa msichana mwenyewe na yeye hayuko vizuri sana, ile tu naona ni daktari, ni kama yeye ndiye atakuja kutusaidia juu huyu mama ameumizwa, huyu shemeji yangu ameumizwa cha ukweli, kupigwa amepigwa cha ukweli.
Na huyo msichana mwenyewe ako aje? Na huyu mama inaonekana ameumizwa. Anaweza ongea?
Kuongea anaongea kwa sauti mbali kama walimunyonga. Kwanza koo, walimunyonga koo, hatoi sauti vizuri. Ndio unajaribu kuongea naye, hapa ni hospitali, nimejaribu kuongea naye, anaongea kwa mbali, anasema hao waizi walimunyonga, wengine walikuwa wamemkanyanga kichwa. Sasa ukiangalia kichwa hapa ni kama walimkata na panga. Juu hapa amekatwa mahali ameshonwa. Kwa hivyo sasa ile mi naona ya ukweli yule anaweza tusaidia hapa ni kama daktari mwenyewe. Juu sasa hivi vile mi nimeangalia nimeona sasa hii pesa wamenyang'anya yote, wamekanyangwa mpaka pini ya M-Pesa walikuwa wameulizwa mpaka wakasema mpaka kila kitu. Yaani imetolewa, hawana chochote sahii.
Yaani walichapwa na after that wakanyang'anywa kila kitu.
Tumerudi walipigwa wakanyang'anywa kila kitu, masimu nini. Mimi hata ni kama tu Mungu hata ndio nifike huko hospitali. Kanda nimewaona madaktari wanajaribu tu kuwahudumia polepole. Msichana amepigwa kichwa, amepigwa mkono, nao si mkono ni kama imefunjika, wananiambia ni kama imefunjwa funjwa hiyo mifupa yote hapa. Ni kama hii mifupa ya mikono hivi yote hapa ni kama imekanyangwa, yani kama walikuwa wanakanyanga hiyo mguu ikiwa hiyo mkono ikiwa chini, wakakanyanga kanyanga hiyo mfupa ikafunjika funjika. Yani ni kama vile unaona kichupa. Ile kichupa kinagongangwa kinafunjika hivi, hiyo mifupa yote imekanyangwa namna hiyo. Kwa hivyo sasa hata mimi nimechanganyikiwa, akili haifanyi juu
Hakuna mtu yeyote uliambia hii kesi?
ni hakuna mtu nimemwambia sana juu sikuwa na hiyo wakati, isipokuwa kuna marafiki nimewaambia kidogo, nimecha
Na huyo sister, na huyo shemeji ulimwelezea kenye imehappen kweli ama hamjaweza kucommunicate?
ni hatuja communicate. Unajua hakuna nini, hata simu hakuna na namba sina kwa simu ile yenye naweza waget, unajua inakuanga kwa simu ya shemeji. Sasa sikujaribu kuongea sana, lakini najaribu vile nione, nitaona tu kama naweza pata vile ndio nielezee watu 1 2 3 juu hiyo ni ambayo hiyo ni incident ilikuwa kali sana. Kwanza mimi imenishtua juu hata sasa hii nashangaa tutaanzia nini, juu tulikuwa tuende sherehe. Si hata unakumbuka ilikuwa ni sherehe juu brother yangu alikuwa atoke huko yes, tunakuja sherehe, tukae tuendelee na sherehe.
Ya juu hata ukinipigia nilikuwa nafikiria ya.
Sasa sherehe imekatizwa juu sasa wako hospitali, naona ule atajaribu na hiyo yenye atatusaidia ni daktari. Daktari ndiye tunaona anajaribu tu, unajua yeye namwamini. Akirudi kwa mara ya pili anaweza ona vile hao watu wangu wanaendelea na aone kama anaweza pata hao watu, mpaka hata kama sikuchukua namba plate za gari, najua daktari anaweza.
Unajua nishamwamini.
Ya, hiyo nayo hata mi naamini ataweza.
Mi najua akifanya tu hiyo vile ye Mungu humsaidia na kuoneshwa mambo, najua daktari akiona tu hivi na nimuelezee na aone vile inaendelea, najua yeye atajaribu na atanijaribu kunisaidia. Juu najua hata hiyo gari vile anafanyanga, hata hiyo gari hata kama sikusoma number plate najua itaonekana yenyewe. Hao watu wakitokea hivi najua tutawaona. Kwa hivyo sijui namna gani ndio tufanye, tuongojee daktari, tufanye namna gani. Wewe kwa hivyo utapigia daktari simu, uone vile daktari anaweza tusaidia. Juu naona huyo sasa mimi nimefika mwisho, ndio nijue ni nini iliendelea hapa katikati. Juu tulikuwa tumepanga kila kitu, tulikuwa kuna ule wanaendanga huko pande ya kununua mang'ombe. Ilikuwa tayari tumesha hoda huko tuletewe ng'ombe juu ilikuwa ni sherehe. Gunia ya mchele tayari ilikuwa imeodewa kutoka huko Mwea, iletwe mchele, kila kitu ilikuwa na pesa yote imeenda.
Na pesa yote imeshaenda sasa, kila kitu ime.
Sasa ndio hata tumechanganyikiwa, tutafanya namna gani? Tutajaribu, najaribu hata kufikiria, hata mimi nimekwama. Ndio naona naitisha usaidizi wa daktari, nijue nielewe from there tunaweza fanya nini, anisaidie at least nione kama naweza saidika.
Hiyo ni mbaya sana. Nitaweza kupigia daktari niweze kumwelezea ya ndio aweze kufika hapa kwa haraka aweze kukusaidia. Juu naona hiyo tatizo imekuwa tena tatizo ingine
Hiyo ni tatizo. Hiyo Jackie inahitaji kusaidika.
ya kuumiza mtu vibaya sana.
Juu hata mimi nakwambia akili haifanyi. Ishakwama. Tayari haifanyi. Najaribu hivi hata kujaribu kuload akili haifanyi chochote. Najaribu kushikashika nianzie wapi, nimalizie wapi. Sasa hiyo ndio imenishinda kabisa. Ndio naona nahitaji tu usaidizi tu kidogo. Ndio nijue from there hiyo daktari wanataka aje, hawa watu wangu kupona nayo ama vile wamegongwa. Naye daktari anisaidie tuone kama tunaweza pata hao waizi na hiyo gari vile walifanyiwa. Unajua hata sielewi. Hawa watu wamegongwa. Nakwambia si umeona kwa picha?
Ya, nimeona wamewaumiza vibaya sana.
Hao watu wamegongwa, wameumizwa vibaya sana. Nakwambia
Hata mimi naweza changia daktari awakulishe nyasi ikiwezekana, miezi 3 wakulishwe nyasi vizuri sana.
si ndio hiyo inahitajika ama yes. Yes. Hata mi naona hivyo. Juu jaribu ile tu au watu wasikuwe na amani mpaka wakuje wenyewe waseme ni sisi tulifanya hii jambo, na mimi nitasaidika sana na nitashukuru kabisa.
Yeah.
Asante. Pigia daktari simu uone.
Okay. Kidogo tu nitapigia daktari niweze communicate naye. Au unaweza relax kidogo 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 hapo. So guys, mmesikia story yenye anko yake Njeri ameleta ni ya uchungu sana sana sana. Hata mi nimesikia nikafeel vibaya sana juu nilitarajia leo ikuwe siku ya furaha, kusherekea, but imechange ikakuwa siku ingine kilio, hata kushinda venye ilikuwa hapo nyuma. Ya, nitaweza kupigia daktari venye umeniagiza, nimuelezee ndio aweze kuja kukusaidia. Sasa sita kufail, ta make sure umesaidika.
Tafadhali utakuwa umenisaidia sana. Juu hata nimejaribu kuelezea hata maaskari wengine nilikutana na wao, nikaona ni kama hawajaielewa sana vile najaribu kuwaambia. Nikajaribu kuenda kwa brother mwingine wa shemeji yangu wa huko mbali, naye nikamuelezea vile hiyo kitu imetutendekea. Ndio najaribu nione, sijui niunganishe watu namna gani, ndio najaribu tu nione vile at least naweza saidika kidogo. Labda nipate clue. Unajua mtu akiwa na akili kidogo, akili zinasaidiana, huwa mtu akisaidiana watu wawili at least akili inapanuka.
At least.
Unaongea na huyu anakupatia clue. Lakini sasa hii niko peke yangu, najaribu kukaa. Unajua brother yangu ako na yeye jela, alikuwa bado ndio atoke. Sasa unajua alikuwa atoke akuje. Sasa nashindwa, sasa nianzie wapi? Pesa zimeenda, zile tulikuwa tunangoja. Everything inakwambia totally we are in dark, hata sijui tuko kwa giza.
Na sister in law si angekusaidia, mbona hukumwendea?
Nimejaribu na yeye simu yake iendi through. Ile namba najua. Kwa sababu lazima kwanza niende nitafute hiyo masimu zao tulipule, hata sijui kama ni Google namba zao. Juu zilikuwa kwa simu ya shemeji. Namba zilikuwa kwa simu ya shemeji. Ile ingine ilikuwa kwa msichana. Mimi kwangu si unajua natumianga tu namba ya shemeji juu tangu brother yangu ashikwe huwa tunaendelea na yeye. Huwa ndio tunaongea, kama kuna shida anajaribu kuniambia, kama watoto wamefukuzwa shule anakuja ananielezea, tunajua vile tunatatua. Sasa ilikuwa ni mimi na yeye, sasa simu tuko out of black. Kwa hivyo sasa ule mtu atatuambia ni daktari at least ule naona atatusaidia.
Na watoto wa huyo mama juu si hao walikidnapiwa, hao watoto wako nyuma ya Njeri, nani alibaki na wao ama ni wewe?
Kuna msichana wa hapo kwa nyumba yao ambao nilimwambia akaekae na wanakuanga na roho mzuri sana. Wale wengine wadogo wa huyo Wenye alipigwa na yeye nilimwambia at least akae na wao. Huyo madamu anakuanga roho mzuri.
Oh.
Anaweza wapikia chakula, anaweza jua watakula nini nini vile watalala. Nikamwambia at least na mimi nikishughulika kidogo kidogo, tuone vile ndo hospitali wanaendelea. At least nikienda huko na watembelea hivi na yeye akuwa anaangalia watoto. Na majirani ni wazuri by the way. Kuna majirani walijitoa kidogo.
Lakini si wote wazuri. Hata huyo ningependa sana kumuona.
At least.
Huyo ako na roho mzuri sana.
Huyo msichana huwa hata nakwambia hata alitoa tu vitu zake unga akaniambia nisijali. Yu anajua katika ile situation napitia na vile nahangaika. Akaniambia at least we shughulika tu na huko, wacha nishughulike na watoto nini, wacha na we enda ushughulike na shemeji na uone vile marafiki utaunganisha, uone vile wanaweza pata matibabu daktari na yeye kuko hospitali vile wanawatibu na kukula. Unajua kuna vitu zingine kama mtu amegongwa kukula inakuanga ni shida.
Inakuwa ngumu.
Kwanza ni kama huyo ni sijui kama ni kama alikanyangwa kwa mdomo, anajaribu kumeza chakula,
Nimeona.
anajaribu kushika koo kuonyesha hata ni kama walimunyonga hivi, ikakuwa na uchungu kidogo. Lakini tutajaribu tuone vile itakuwa, lakini najua daktari naye akikuja na I think hiyo mambo itakuwa iko mzuri.
Okay.
Kwa hivyo utajaribu uone na wewe vile tutasaidiana, na nitashukuru sana. Unajua Jackie na kuamini, najua tu nikileta hiyo usaidizi wewe unajua utanisaidia.
Yeah.
Asante.
Yeah, so guys, mmesikia venye mambo hapa imekuwa ni ya uchungu sana sana sana. Si hata mimi sikuwa na expect itaenda kuwa hivi. Yaani pesa yote imeenda, mama ameumizwa hata saa hii sijui niseme nini. Njeri na yeye ako hali mbaya pia, sijui niseme nini. So guys, don't forget to like, comment, share and subscribe on my YouTube channel. See you on the next episode.